Inavyoonekana, utaratibu unaowahitaji viongozi waandamizi wa umma kutoa ripoti kila mwaka juu ya mali walizonazo na madeni yao kwa kamishna wa maadili haujazaa matokeo yaliyotegemewa na umma. Mimi binafsi sijasikia yeyote wa viongozi hao akipoteza kazi yake kwa kukuta na mali zaidi ya uwezo wake wa kifedha au vinginevyo. Kuna haja ya utaratibu huo kumulikwa ili uweze kusaidia katika mapambano dhidi ya rushwa. 7. Dini zishiriki zaidi katika mapambano dhidi ya rushwa, pamoja na hatua zingine zifanyike kila linalowezekana kuzuia sehemu ya mapato yatokanayo na rushwa kuvimbisha mifuko ya taasisi za dini. 8. Serikali ichukue hatua ya kuboresha mishahara ya watumishi wake, hasa wale wa ngazi za chini. Ni lazima mshahara wa mfanyakazi utosheleze mahitaji yake muhimu ya maisha. Kama mshahara unatosheleza kwa nusu mwezi au wiki tatu tu, mtumishi atatoa wapi fedha za kutosheleza mahitaji yake na yale ya familia yake kwa kipindi kilichobakia? Katika hali hiyo atajipangaje kwa maisha yake ya baadaye? Kuhakikisha kuwa lengo la kumheshimu na kumthamini mfanyakazi kwa maana hiyo linafikiwa, kunahitajika ubunifu hali ya juu. Ni lazima kuwepo mipango madhubuti ya kupunguza gharama za uendeshaji wa serikali. Mipango hiyo ni pamoja na hii: A. Kupunguza sana anasa katika uendeshaji wa serikali ili fedha itakayosalimishwa ichangie katika juhudi za kuongeza uwezo hiyo serikali wa kuwalipa wafanyakazi wake vizuri. Anasa ninazofikiria hapa ni pamoja na magari mengi mno ya kifahari na safari au za viongozi au watumishi zisizo za lazima ndani ya nchi. Kuweka alama za utambulizi wa vifaa vya serikali maofisini kama STA kutapunguza wizi na matumizi mabaya ya vifaa hivyo. Wakati wa ukoloni na wakati wa utawala wa Mwalimu Nyerere, sehemu kubwa ya utawala wake, kila kifaa cha serikali ofisini kilikuwa lazima kiwe na alama TG, alama isiyofutika. Kalamu, peni, pencil, rula, sehemu ya kuwekea wino, kila kifaa kidogo lazima kiwe na alama ya TG. Na sheria ilikuwa inasema, Penal Code, kwamba wewe kama ukikutwa na kifaa hicho nje ya ofisi yako au mtu mwingine yeyote yule akikutwa na nje ya ofisi kifaa hicho, jukumu la kuonyesha kwamba hana hatia ya kukiiba ni juu yake, sio juu ya upande wa mashtaka. Lakini hata bahasha ya serikali lazima iwe na alama ambayo haitachukuliwa mtu kwenda kuandikia barua ya binafsi. Vitabu vile vya kuandikia na kadhalika. Unaweza kukuta, mimi siku hizi situmii basi, lakini zamani watu walikuwa wananiambia unaweza kuingia kwenye basi ukakuta mtu ana bahasha ya serikali amefungia nyama. B, kuhakikisha kuwa utawala kwa njia za mawasiliano, administration by correspondence, yaani barua, simu, telegram na ujumbe wa kipolisi unarudishwa kwa hali ya juu nchini. Aina hii ya utawala tulirithi kutoka kwa wakoloni na ilitumika sana kwa miaka mingi katika kipindi cha utawala wa Mwalimu Nyerere.